Mtazamaji wa Bongo Headlines, huyu ni captain wa mashabiki wa Young Africans Kizinga. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Hapa ni maeneo ya makumbusho na wana michezo wengi wanapatikana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Captain, kwanza tuanze, habari yako? Uko vizuri?
Salama salama, tunamshukuru Mungu.
Vizuri kabisa.
Ya, niko safi.
Wengine wanaonekana wana furaha furaha, lakini furaha yako ya kutafuta.
Asili ya kutafuta ipo. Ipo, furaha imejaa tele. Na uhakika sasa burudani. Na uhakika wa kuipata burudani tarehe 25. Unajua tulikuwa zinapangwa tarehe hii, napangwa tarehe hii. Kwa mimi kama mdau wa mpira michezo nikawa bado napata pata kigugumizi. Lakini tunashukuru mamlaka za juu kushirikiana na viongozi wetu wengine wa shirikisho, tayari kimepangwa na kinapigwa.
Pigwa, mbona upande wa pili mpaka sasa hivi bado hawajatuambia kama wanacheza ama hawachezi, wamekaa kimya.
Na mimi nawashauri viongozi wa Simba waendelee kukaa kimya hivyo hivyo, na hata msiongee kitu chochote. Kaeni kimya hivyo hivyo viongozi wa Simba, kwa sababu ukimya wenu una majibu ya tarehe 25. Kaeni kimya, lakini tarehe 25 mtuletee timu. Si unanielewa? Waendelee kukaa kimya, lakini tarehe 25 watuletee timu uwanjani. Watanzania na wasiokuwa Watanzania, watu wote wa mpira wanaotufuatilia wapate burudani.
Ila tunaona baadhi ya mashabiki bwana wameshaanza vilio mapema wa wekundu wa Msimbazi. Shida nini? Mnawasumbua nini?
Shida ni kitu kimoja, mashabiki wa Simba kuna wengine hawajui mambo ya ndani. Umenielewa? Kwa mfano ukiangalia katika sheria na kanuni za bodi ya ligi, hakuna sheria wala kanuni inayosema Simba amezuiliwa kufanya mazoezi uahirishe mchezo. Hakuna sheria hiyo wala kanuni hiyo hakuna. Kwa hiyo kuna njia zilifanyika mara baada ya watu kuchungulia, wakaona kipigo ni kizito, wakaamua kuchukua mamlaka waliokuwa nayo, wakatoa taarifa yakafungwa mageti. Si umenielewa? Na taarifa si tunazo. Taarifa tunazo za watu wote, japokuwa hatuwezi kuwataja, kwamba simu ilipigwa, mkubwa anataka kujua. Unajua hizi timu zina mashabiki na viongozi wetu wa juu nao wana timu, wana mapenzi kama tulivyonao sisi. Kiongozi anataka kujua, bana, vipi maandalizi huko? Majamaa wametutesa sana, vipi timu mmeandaa vizuri? Mambo yakoje? Wazee wa kazi, wale wazee wasiokuwa kwenye mfumo wa katiba vipi, wanasemaje? Taarifa unaambiwa bana da. Taarifa unaambiwa kwamba da bana ngoma ngumu. Kwa namna ambavyo kila tukichungulia tunaona kipigo kiko pale pale. Kuna namna ya kuweza kulikwamua hili mtihani kidogo. Bana, kama mnaona ngoma ngumu, funga mageti. Sio, umeelewa? Na kweli mageti yamefungwa, watu hawajaingia. Sababu inakuwa hapo. Hatuko tayari kupeleka timu uwanjani, tumenyimwa haki yetu. Lakini ukija kuangalia na wale viongozi ambao wanashiriki kuahirisha ule mchezo, wanajua kabisa kwamba sheria haituruhusu sisi ku. Ndio maana unaona mpaka kufikia saa 5 saa 6 taarifa yao ilikuwa ni moja tu kwamba mchezo uko pale pale. Lakini kwa kuwa walikuwa wanaishi kwa kupokea maelekezo, walishindwa kusimamia vyema sheria na kanuni, na ndio maana unaweza ukaona wameamua kutupisha. Wao kuondoka sio kwamba Yanga ameshinda. Kuondoka kwao ni mpira umeshinda. Ila Yanga kwa sababu ndo kaka wa mpira wa Tanzania, lazima ukubali Yanga ndo mkubwa kuzaliwa katika vilabu vyote. Na Yanga sio tu kubwa kuzaliwa, Yanga ndo klabu namba 1 yenye mafanikio na vikombe vingi Tanzania. Umenielewa? Kwa kama kaka lazima usimame kwa ajili ya kuokoa mpira wa nchi. Paza sauti. Kwa sababu unaweza kuona kuna wakati bodi ya ligi au TFF wanakuja na sheria kali kwa ajili ya kuwadhibiti hao wa chini huko. Wasizungumze kitu chochote. Unaweza ukamwona mtu kama Mashujaa, Singida Black Star. Singida Black Star ananyimwa penalti 3 kabisa za halali, za wazi kabisa. Haki ya Singida inaenda kupatikana wapi? Ni nani atakayempatia haki yake? Ataenda kuongea wapi na ikiwa amefungwa mdomo? Kwa sababu sisi ndio wakubwa. Tunatumia ukubwa wetu na sisi kupaza sauti kwa lengo la kuwaokoa. Waswahili wanakuambia butua uwaokoe wenzio. Kwa hiyo tumefanya kubutua kwa lengo la kuwaokoa hizi timu zote za championship na za ligi kuu. Umeelewa?
Tumeona mashabiki wa wekundu wa Msimbazi akiwemo Mandala akionekana analia, na anachokililia ni kwamba Young Africans mmeshinda katika yale mahitaji yenu, lakini Simba bado wako kimya. Anaona kama timu yake wamekuwa wazembe hivi katika kufuatilia hilo swala.
Kwanza ni kutoka kujua mdogo wangu mimi nampa pole. Najua mimi Mandala namfahamu, mshikaji wangu mwanangu sana. Mandala anaipenda sana Simba. Ndio maana umeona ameanza kujilipua yeye kuliko hata wengine aliowataja. Kamtaja Kisugu pale. Mandala anaipenda Simba kuliko hata wengine wote wakina Kisugu. Kwa sababu historia ya Mandala mimi naifahamu kwa sababu ni mshikaji wangu kitambo sana. Umeelewa? Mandala mama yake yule, mama yake alikuwa ni Simba. Umeelewa? Alikuwa ni Simba. Lia lia kabla ya kutangulia mbele ya haki. Sawa? Mama yake na Mandala anatangulia mbele ya haki akiwa amevaa jezi ya Simba. Hakuna mtu ambaye anajua huyo. Si umeelewa? Unajua unapokukuta umauti au ugonjwa umekuzidia, watu wanakuchukua na kupeleka hospitali. Watakupeleka na namna ulivyokuwa umevaa vile vile. Yeye alikuwa amevaa nguo ya jezi ya Simba. Alikuwa anaipenda sana Simba. Na Mandala amerithi kutoka kwa mama yake mapenzi yake na Simba. Kwa hiyo yale machozi yaliyokuwa yanamtoka ni machozi ya kweli. Lakini namwambia mdogo wangu, lia na viongozi wako wa ngazi za juu sana ambao ndo wamekufikisheni hapa. Nenda kawaambie viongozi, tunajua mna mapenzi na hizi timu, lakini hacheni mpira uongee. Mnapopiga simu nyingi mnavuruga. Kama unaipenda sana Simba hii kweli, wasaidie viongozi wa hizi timu kufanya usajili. Waulize mipango ikoje, mmefanya usajili mzuri, maandalizi ya mechi yakoje? Maandalizi ni mabovu. Wapi mmepungukiwa? Wapi kuna uhitaji? Utie nguvu, lakini usitumie mamlaka kwa kuwa wamechungulia, wameona kwamba hapa ngoma ngumu. Ona kama ngoma ngumu, fungeni mageti. Sio sawa. Unayewaumiza ndo hao unayaona machozi haya. Hasa chozi la Mandala lile lina faida gani? Labda nikuulize wewe, chozi lina faida gani? Kwa sababu tangu msimu umeanza, machozi mawili tu yameonekana kwenye ligi hii. Machozi niliolia mimi siku ile timu ya Mashujaa inaonewa, kwa sababu mimi Mtanganyika ujue. Ukiachana na Dar es Salaam Africans, mimi mtu wa Kigoma. Nimelia baada ya kuona timu yangu ya nyumbani inaonewa na kuona watu hawatendi haki, viongozi wa bodi ya ligi na TFF. Lakini machozi yangu yamekuwa ya faida, alhamdulillah. Machozi yangu yamekwenda kuondoka na watu. Chozi la mnyonge malipo yake ni wapi? Ni kwa Mungu. Kwa hiyo chozi langu mimi kabla ya kufika kwa Mungu, Mungu amelipa hapa hapa. Chozi langu limeondoka na Almas Kasongo, limeondoka na Steve Mguto. Wewe chozi la Mandala linaondoka na nani? Kwa hiyo machozi ya Mandala hayana faida yoyote.
Alichezi dabi.
Hilo chozi lako la kusema kwamba msicheze dabi haipo, kwa sababu tayari mamlaka zimeshaamua. Wewe ingiza timu uwanjani. Utake utaingiza, utake utaingiza. Na huo mpango mliokuwa nao, kama ni mind game mtajua wenyewe. Yaani iwe mind game sio mind game, mlete timu. Kwa sababu taarifa nilizozipata wana mpango wa kuwapa ruhusa wachezaji wao.
Sasa ya nini?
Wale first 11 waondoke. Na tuwaambie kabisa, mkiwapa ruhusa wachezaji wenu wakaondoka, mtakuwa mmeuvua nguo mpira wa nchi. Mtakuwa mmewakosea Watanzania na mamilioni ya watu ambao wanategemea kuiona dabi. Sababu ujue dabi ligi yetu sasa hivi lazima tujivunie. Ligi yetu imeenda mbali sana. Umeona ni kiasi gani vivutio vimekuwa vingi. Tumeona timu nyingi za Ulaya, timu nyingi za Afrika zinavutiwa na wachezaji wetu, zinatufuatilia sisi, si ndio? Leo hii ukiangalia Wydad wanacheza Club World, waliangalia sana wakamfuatilia Selemani Mwalimu kutoka pale Fountain Gate na Singida, si ndio? Wakaona huyu mchezaji ni mzuri, wamefuatilia kwenye ligi yetu, wamemchukua Selemani Mwalimu, leo hii anakwenda kucheza Club World, si ndio? Wameangalia zaidi tena wakamuona Kiazizi Stefan, wakaona huyu anatufaa. Leo hii Afrika inamtambua King Mayele, top scorer wa klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Ametoka wapi Mayele? Ametoka Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo tuna watu wengi sana Afrika wanatufuatilia, sawa? Kwa hiyo tuwaombe, mtakapoingiza watoto wadogo wale ambao hawapatagi nafasi, wale ambao hawana mechi fitness, mkawaingiza kwenye mchezo wa tarehe 25, mtakuwa mmetukosea sana heshima watu wa mpira. Mtakuwa mmetukosea watu wa Dar es Salaam Africans. Watu wa Yanga tunataka kumuona Elie Mpanzu Kibisawala akipigwa tackling na Dickson Job.
Kelele sasa hivi hazisikiki zile za mnamuogopa Mpanzu. Naona kama kumekuwa kimya.
Lazima uone kimya, kwa sababu mpango uliopo ni wa kumkimbiza Elie Mpanzu. Elie Mpanzu mpango uliopo ni wa kumpa nafasi aende akapumzike. Baba, hatutaki kukutana na Jobu, hatutaki kukutana na Boka Mede Mede, hatutaki uende ukakutana na Patrick Mwenda mtoto aliyevurugwa. Sawa? Hawataki.
Wanataka wawape ruhusa wachezaji wao waondoke ili wakawatumia. Bana, mimi mpaka kikosi ambacho kinatakiwa kutumika mimi ninakijua.
Simba kwenye mechi ya dabi.
Taarifa nilizonazo kwamba wanataka Ali Salim asimame golini, namba 2 wamweke Duchu, sawa. 3 wamweke bwana mdogo mmoja hivi alipandishwa kikosi cha wakubwa. Namba 4 wanataka wamweke Hussein Kazi, umeelewa? Namba 5 wanataka wamweke nani huyo hapa nimemsahau, bwana mdogo mmoja hivi, sawa. Wanataka wamweke namba 5 wamweke Che Malone Fondoh kwa sababu wanajua pale hamna kitu. Namba 6 wanataka wamweke Kevin Kijiri. Kwambia maneno za ndani hizo. Namba 7 wanataka wamtie Chasambi.
Yaani ngoma anakaa nje.
Wanakwambia Ngoma na wenzake wanapewa waondoke, wanapewa mapumziko. Namba 7 Chasambi. Namba 8 anataka kupewa nani ujue? Awesu. Namba 9 yule bwana mdogo nani Mashaka yule. Anaitwa nani yule? Valentino Mashaka anataka pewa namba 9. Sio, umenielewa? Namba 11 huku anataka kupewa nani huyu bwana mdogo Edwin Balua 11. Namba 10 hapa nani huyu nimemsahau kidogo.
Chazawa.
Chazi Ahoua wapi? Chazi Ahoua anaondoka. Mimi nakwambia ile first 11 yote unayojua Pin-Pin Camara, sawa? Valentino Nouma, wale wachezaji wote wa kigeni, wale wote wanaondoka na baki mmoja tu, Che Malone Fondoh. Sio, umenielewa?
Tuseme kwamba huenda ndo wachezaji wa dabi
Yaani hizo ndo za ndani nilizopenyezewa, na ndio maana nasema kama watafanya hivyo watakuwa wametukosea sana watu wa mpira. Tunawaomba sana, ingizeni timu kipigwe. Yanga hii huwezi kuikimbia kila wakati. Tuko wote humu humu, utaenda wapi? Kikubwa cha msingi, andaeni timu. Mpira sasa hivi wanasema mpira ni biashara. Unapoiandaa timu yako vizuri, baadaye utakuja kupata faida. Kwa mfano kama Simba angekuwa na timu kama ya Yanga kwenye mchezo wa fainali Zanzibar, tayari Simba mabingwa. Kwa timu ile Berkane ninavyoiona mimi, kama ingekutana na Yanga ile ilikuwa inapigwa hata chuma 4-5 ile. Ndio nakwambia. Kwa Simba angekuwa na timu kama ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ni kuuliza wale Berkane wana mtu wa kumkaba Pacome Zouzoua? Berkane unavyowaona wale wana mtu wa kumkaba Pacome Zouzoua?
mara.
Kamara yuko dimba la kati. Huyo Kamara unamweka na Aucho pale. Sasa yule Kamara kwa Aucho anaingia ndani. Pasi mia mara anazopiga Aucho yule Kamara anaingia yule. Yaani Berkane wangekuwa na mtu wa kumkaba Max, mtoto wa Baba Paroko. Wale walikuwa hawana, hakuna hata mtu mmoja angepiga shoot on target wakati uko Baka pale, wakati upo Dickson Job. Hakuna ukuta wa taifa ule. Kwa hiyo Simba kama wangekuwa na timu kama ya Yanga, ubingwa wa shirikisho walikuwa wanachukua vizuri tu. Wala hata singekuwa na haja ya kulalamika sijui Zanzibar hivi. Popote hata ungewapeleka Morogoro kwenye maporomoko ya mawe huko. Walikuwa wanawafunga vizuri tu.
Captain Kizinga. Wengine wanasema kwamba madai ya Young Africans hayajafanyika yote, lakini wao wamekubali kucheza mchezo wa dabi. Ni kama Young Africans wameshalegea mapema kwa kutekelezewa mambo yao machache tu.
Kwanza sio madai ya Young Africans. Yale yalikuwa ni madai ya kuokoa mpira.
Sio ya Yanga.
Yaani sio Yanga imeshinda. Yaani ni mpira umeshinda. Si unanielewa? Yanga sio kwamba Yanga ndio imeshinda. Ni mpira umeshinda, yani kuokoa. Na madai ya Dar es Salaam Young Africans yalikuwa sahihi kwa sababu gani? Kwa sababu lengo ni kuwataka wale ambao wameshindwa kuusimamia vyema mpira waondoke, kwa sababu ukija kuangalia, labda tuzungumzie madhaifu waliokuwa nayo. Nikukuuliza wewe, ni kitu gani kilichofanya tarehe 8 mechi isichezwe? Wewe unakijua ni nini?
Kwa ripoti ambayo ilitoka bodi ya ligi ni kwamba kulikuwa kuna viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani.
Umemsikia kiongozi kutoka TAKUKURU alisemaje? Hujamsikia. Kiongozi afisa kutoka TAKUKURU kapigiwa simu akasema TAKUKURU yote hatuna taarifa yoyote ya kuhusiana na huo mchezo, wala hata yaani chochote hatujapewa, na hata kuambiwa kwamba bwana kuna viashiria 1 2 3 hakuna. Wamethibitisha kabisa kupitia chombo cha Crown FM, Crown Media. Nenda kafuatilie, utaona amezungumza afisa wa TAKUKURU. Sawa. Haya, nenda kaangalia katika ripoti ya usalama. Ukifuatilia vizuri lile sakata pale, kulikuwa kuna gari ya polisi wale wanao patrol, na kulikuwa kuna askari polisi wengi. Ina maana unaweza kuona ni kiasi gani chombo cha Kamanda Muliro kinafanya kazi kwa kiasi gani. Wanafanya kazi na tuwapongeze sana. Wanafanya kazi kubwa mno. Popote ambapo unaweza ukadhania kuna tatizo, wameshafika tayari. Na ni wengi. Navyofahamu wa Tanzania tulivyokuwa waoga sisi.
Ukiona jeshi la polisi limefika hapo, kama kuna tatizo lolote wewe mwenyewe unakimbia. Sawa? Kwa hiyo ulinzi na usalama kwa Kamanda Muliro ulikuwa ni wa kutosha. Acheni kukichafua chombo cha ulinzi na usalama. Usiwapakazie kwamba usalama ulikuwa mdogo, sio kweli. Ulinzi ulikuwepo wa kutosha. Kamanda Muliro alikuwa amejaza askari wake walikuwepo. Kwa hiyo Simba walikuwa na uwezo wa kwenda kufanya mazoezi vizuri. Ila tu baada ya kuchungulia kuona kwamba hapa tunaenda kupoteza, ndo wakaamua kwamba ipigwe simu na kiongozi wa juu, bana huo mchezo bana, fungeni mageti wasiingie ndani. Na nyinyi ndio itakuwa sababu yenu ya kuahirisha mchezo. Kwa lazima wakubali hayo yote, viongozi hawa wawaachie, waziachie timu zicheze mpira. Sababu wanaocheza ni wachezaji 11 kwa 11. You never know kitatokea nini. Huenda Simba akashinda kwa sababu wana wachezaji wazuri. Sawa? Una wachezaji wazuri. Waache wakapambane. Waache watu wanaoandaa timu waandae. Lakini unapoingia na maneno yako ya kuambia fanyeni hivi, unatuharibia mpira.
Captain Kizinga, kwa kumalizia tu, baada ya barua ile kutoka kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi kaandika barua ya kujiuzulu, pamoja na Almas Kasongo kusimamishwa kazi kama CEO wa bodi ya ligi, mashabiki wa Young Africans mlionekana kusherekea na pia mliwazonga baadhi ya wachambuzi. Kwa nini mlirudi tena kwa wachambuzi?
Kwa sababu wachambuzi wamekuwa ni sehemu ya lazima kwanza tuliweke wazi. Wachambuzi wengi sasa hivi wanaingia kwenye mifumo ya kununuliwa, ya kutumika, yani tuseme. Wachambuzi wengi wanatumika. Kwa sababu ukitaka kujua kama wanatumika, fuatilia kile anachokizungumza mchambuzi. Na wewe ni mtu mwenye akili zako timamu. Kile anachokikataa mchambuzi, nenda kakichunguze wewe kama wewe. Je, ni cha kweli au sio cha kweli? Kwa mfano, Dar es Salaam Young Africans tumesema bodi ya ligi wajiuzuru, baadhi ya viongozi. Anakuja mtu kama Jemedari anasema haiwezekani, kwa nini wajiuzuru? Ikiwa nyinyi mmeshindwa kufanya kazi yenu vizuri, nategemea wajiuzuru kwa sababu gani? Sawa. Ikiwa madai ya Dar es Salaam Young Africans hawa wameshindwa kufanya kazi yao vizuri, wamevuruga. Ukimsikiliza Almas Kasongo anakuambia imepigwa simu na kiongozi kwamba tufunge mageti Simba wasiingie. Wewe unafuata matakwa ya kiongozi, si ndio? Anakuamrisha wewe uende ukavunje sheria. Yaani ufanye anavyotaka yeye bila ule mwongozo unaokuongoza wewe kutaka. Na umefanya. Kama umefanya hivyo ina maana umekosea. Kama umekosea tukufanyeje? Si unatakiwa ujiuzuru? Tukikuweka kwenye engo hiyo jiuzuru, kuna shida? Unapowadanganya Watanzania kuna kigogo alipiga simu na unamtaja. Tunakuona wewe ni muongo. Wewe amekushinda unataka kufanyeje? Mguto Mtibwa hajalipwa mpaka sasa hivi hela zake za ubingwa wa kombe la nani championship hajalipwa. Dar es Salaam Young Africans hajalipwa hela zake. Sawa. Hajalipwa hela zake. Ligi ya wanawake kombe umeenda kulikabidhi pale nani? Wapi hapa? Kigamboni. Tena umewakabidhi kikombe baada ya mwezi mmoja kuisha ligi imemalizika. Unaenda kuwakabidhi kikombe. Alafu unawakabidhi kwenye mchezo unauandaa wewe, unatafuta timu ya wanawake. Timu ya taifa ya wanawake ndio unampatanisha naye. Unaona iko sawa hiyo? Unaona huyu kwamba ni kiongozi anatakiwa kutuongoza? Jibu linakuja haiko sawa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwajibike. Sasa shida inakuja, unakuta mchambuzi anamtetea, anatetea maovu, anatetea makosa. Wewe unatumika, haupo kwa ajili ya maslahi ya mpira wa nchi. Hii mtu kama Jemedari mimi binafsi namuona kama ni mchambuzi ambaye haitaki mema nchi. Ni mchambuzi ambaye hautaki mema mpira wa nchi yetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaomba tu wa Tanzania wampuuze tu. Tanzania yoyote unasikiliza vipindi vyake huyu mtu, we mpuuze tu, kwa sababu ni mtu ambaye amechagua kutumika, sio kwa ajili ya kuokoa mpira wa nchi yetu.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Asante sana.